Anayejali kwamba watoto wako wamefukuzwa kwa ajili ya ada ya shule. Hakuna anayejali kwamba umefukuzwa na mwenye nyumba kwa kukosa pango. Hakuna anayejali umefunga duka lako kwa kukosa mtaji. Acha kuambia watu kuhusu vitu vyako ambavyo havijatimia, kwa sababu hakuna anayejali. Acha kuambia watu kuhusu mipango yako kwamba oh, nataka nijenge mwaka huu, oh, nataka nichukue sijui nini mwaka huu. Hapana, hakuna anayejali. Zaidi watu watakuangusha, wengine watakuinua. Watu huinua, watu huangusha wengine. Kwa hiyo acha kuwaambia watu kuhusu mipango yako na vitu vyako vya ndani na matatizo yako. Usiwaambie kwa sababu hakuna anayejali. Kwanza unayemwambia yeye mwenyewe ana shida, unayemwambia yeye mwenyewe anapitia kwenye changamoto. Hakuna mtu ambaye yuko stable kwenye maisha. Wote tunajaribu kila siku kujiongeza na kuongeza na kuongeza kuwa bora zaidi ya jana. Kwa hiyo mtu ambaye unaenda kumwambia kuhusu shida zako, yeye mwenyewe ana shida. Jifunze kuweka vitu vyako private, jifunze kuweka vitu vyako ndani, jifunze kuweza kutatua vitu vyako mwenyewe.